Shoprite.
Uhali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Babas. Ni mwendelezo wa taarifa ya ajali ambayo tumekwisha kuiripoti kutokea katika wilaya ya Arumeru katika eneo la King'ori kata ya Malula, ambapo tulieleza kwamba familia ya Neimani Metili wa Ilboru mkoani Arusha ilipata ajali kwenye gari waliokuwa wakisafiria aina ya Noah waliokuwa wakisafiria kutoka Arusha kuelekea mkoani Kilimanjaro, ambapo walikuwa wanaenda kushiriki kwenye mahafali ya mtoto wao, na Noah hiyo ilikuwa ikiendeshwa na baba wa familia, ambapo hadi hivi sasa kutokana na maelezo ambayo yaliripotiwa na mkuu wa wilaya ya Arumeru Mheshimiwa Emmanuela Kaganda alieleza kwamba ajali hiyo baada ya kutokea watu wanne wamefariki. Sasa tupo na baadhi ya mashuhuda ambao wao walikuwepo awali kabisa wakati ajali hiyo inatokea, wanatusimulia kile ambacho walikiona asubuhi na mapema majira saa 1:30.
Mimi naitwa Joe Matunda. Ilitokea ni kwamba ni baada ya maji kujaa pale kwenye daraja, ni kwamba sasa gari zilianza kupita kwa kubahatisha bahatisha. Sasa naye ikabidi afuate msururu wa wenzao wanaopita. Bahati mbaya gari ikamshinda, ikaanza kuelekea korongoni. Baada ya kuelekea kwa korongoni, gari ilipoingia korongoni, sasa mimi nikaanza kukimbizana na gari ili, maana watu wote tulikuwa tunakimbia ili kufuata gari ili kujaribu kuwasaidia. Sasa mimi dereva alipotoka, nikamwambia dereva toka kwenye gari, na yule kijana wake ambaye alikuwa amekaa pembeni yake naye akatoka. Dereva akatoka kwenye gari, kijana nikamwambia toka kwenye gari, akaniambia kaka naomba nisaidie, nikamwambia toka kwenye gari, sisi kusaidia ukiwa ndani ya gari. Kijana sasa akawa akachelewa kutoka, gari ikapinduka upande wa pili. Gari imekuja kuinuka, akawa ameshapasuka kichwa. Kwa hiyo sasa ndo tukabidi kufukuzia gari mpaka je ikakwamia hapa hivi.
Na upande wa pili ilipoangukia ndio kulikuwa kuna mtu.
Upande wa pili kulikuwa kuna mtu ambaye yule kijana ambaye alikuwa ameshatoa kichwa, ambaye tuliweza kuona akiwa amepasuka kichwa. Ni kwamba baadaye gari kupinduka kuja kuinuka kwa mara ya pili akawa ameshapasuka kichwa. Kwa hiyo tukajaribu kuendelea na jitihada za uokozi mpaka tukafikia sasa hivi tumeshuka kule chini, tumebahatisha kuokoa mwili mmoja kwenye maji kule, ambayo tunaendelea jitihada za kukatakata miti ambayo iko ndani ya maji ili kuweza kutafuta mwili mwingine.
Na labda kwenye gari wakati unamwambia asipite, yeye kwa nini alilazimisha kupita?
Ni kwamba kulingana na baadhi ya magari ambayo yalikuwa yanaendelea kupita, naye akahisi labda anaweza akapita. Lakini yale magari ambayo yalikuwa yanapita ni magari yenye uzito mkubwa na mengine yana foili.
Na baada ya kuona gari inaenda, kuna neno lolote aliloliongea?
Kwa sababu tulikuwa katika eneo la umbali, hatukuweza kusikia na wote alikuwa anaongea. Mara baada tu ya kuingia mtoni ndo alianza kuongea na kuomba msaada. Yeah.
Na inasemekana kwamba alinyoosha mikono juu.
Alinyoosha mikono kuomba msaada. Ndio.
Na ni kweli alimsaidia mke wake kutoka au alijisaidia mwenyewe?
Alijaribu kuwasaidia, maana yeye ndo wa kwanza kutoka.
Alipotoka ikawaje?
Alipotoka ni kwamba na yule kijana naye akawa ameshatoa kichwa nje kwa ajili ya kuomba msaada, na mimi nikamwambia toka, mimi nitakusaidia. Bahati mbaya gari ikapinduka upande wa pili. Kupinduka upande wa pili kwa maana yeye alikuwa yuko mbele, ambaye ndio yule kijana akapasuka kichwa. Yeah.
Alipasukia kwenye mto au kwenye lami pale?
Ni kwenye mto ndani, baada ya gari kupinduka, yani kuzungushwa na maji. Yeah.
Na labda hadi sasa hivi imefahamika walikuwa wanatokea wapi na walikuwa wanaenda?
Walikuwa wanatokea Arusha kuelekea Moshi, maana hii ni highway ya Moshi Arusha.
Na ilikuwa ni familia au gari ya wateja?
Ile ni gari ya familia, anamaanisha Noah. Yeah.
Na katika hili wewe tahadhari wakati
Yeah, kuna haja ya kuwekwa alama na pia kuwekwa ukingo wa madaraja. Maana kama ingekuwa daraja lina ukingo, haya majanga asingeweza kutokea.
Naitwa Paulo. Magari imekuwa inafuatana watatu. Sasa huyu wa nyuma ndio magari mengine wakamwambia usipite, akanyanyua mikono yake juu akasema Mungu yupo, ndio akapita na ndio maji ikamchukua.
Walikuwa wanapita wapi?
Imekuwa saa 1:15. Imekuwa ni lori hii nani aina semi, alafu kuna taxi ilikuwa nyuma ya semi, na huyu naye amekuwa hiyo nyuma ya hiyo taxi.
Ikapita leo hiyo semi ikapita. Elezea semi kama ulivyoeleza mara kwanza, semi ilipita
Na hiyo taxi naye ikapita.
Kama semi
Semi imepita na taxi naye ikapita, naye sasa ndio akafuata, ndio akanyanyuliwa na gari na maji.
Na ilikuwa ni gari aina gani?
Noah.
Hadi sasa hivi labda kinaelezwa nini kinachoendelea?
Kinachoendelea watu wawili bado hajapatikana.
Na yeye dereva amepatikana?
Dereva yuko hai, hajafa. Na mke wake hajafa. Mke wake amepelekwa hospitali Moshi.
Dereva amekuwa, tulipokuja kwenye ajali hapa, dereva yeye amekuwa pale akikalishwa, akiangaliwa pale analia tu. Mimi kwa wito ni kwamba nasema tu watu wakishaona maji wakae mbali na maji, kwa maana maji ni adui yetu, ni uhai wetu na ni adui yetu.
Anazungumza kabisa. Mama ndio sauti ilikuwa imevivia kidogo. Baada ya kumkamata pale na kumtapisha maji, nikamkimbiza kumpeleka lami pale. Kufika pale lami ndio sasa sauti ikaanza kutoka.
Alikuwa anasemaje?
Yeye alikuwa anasema tu Mungu wangu, Mungu wangu basi.
Kwa hiyo gari ilikuwa na watu wanne.
Wanne.
Watoto wawili wamefariki ndio hao.
Kwa sababu ndio nilikuwa naona mimi wanapanda mama yao mgongoni. Kwa sababu ili gari ilikuwa inaonyesha walikuwa wamebeba vitu kama vya duka. Nimeona soda za koku, vyombo, mikate. Nimeona. Kwa sababu mimi nimetoka Mang'ombe. Kufika pale kwa Wasomali kulikuwa na jamu. Kufika tena hapa Mijoroni kuna jamu. Tukaanza kukata yale maji. Kufika hapa sasa ndio nikashindwa moja kwa moja kuvuka, nikasimama. Wakati hilo gari la maziwa lilipokuja likaanza kuyumba yumba pale, ndio nilikuwa ningeanza kutumbukia basi ambayo ni kubwa. Sasa nilipomaliza kutoka, huyu ndo akaja sasa nyuma yake. Alipokuja nyuma yake akashindwa kujua mwisho wa lami. Kwa hiyo jumla hii lami nani miundombinu ya lami ya kwetu hii ya Tanzania kwa kweli ipo chini.
Kwa hiyo hawa watoto walikuwa wanampata mama mgongo, walikuwa wanapiga kelele.
Wakati tunakimbizana na gari, maana bado gari lilikuwa linaelea juu, nikawa naambia baba pandisha kioo, akasema limesimika, kwa hiyo kioo kipande. Nikamwambia ruka, ukiruka maji atakupeleka kule pembeni tukuokoe. Mama akaruka, ndiye alianza kuruka, baba akaruka pande ile, maji akampeleka hapa na pale, ndio akakamata kijiti. Kulikuwa kuna bwana mmoja, kwa hiyo tulikuwa watu wawili huku, mmoja kule, ndio akamshika baba. Bado watu wako nyuma wakikimbiza, ndio kuanza kumshikia mama pale chini, maana kuna mgawanyiko kidogo kidogo.
Wakati huo watoto sasa wao
wako huku kwenye gari, maana walikuwa siti ya nyuma, mama na baba walikuwa mbele.
Na kwa jina naitwa Juliet Lameck Maturo, mwenyekiti wa wanawake wilaya ya Meru. Asubuhi ya leo tumeamka na taharuki, nikiwa ofisini pale USA tupata taarifa kwamba kuna gari imechukuliwa na mafuriko. Na sisi tuliona ni vyema kufika kwenye eneo la tukio na tumefika, tumeshuhudia jeshi la zimamoto likiokoa baadhi ya miili. Nitoe pole kwa wafiwa wote waliofiwa, ni pamoja na Watanzania wenzetu. Na rai yangu, kipindi hiki ambacho mvua inaendelea kunyesha, ni vyema tukawa watulivu tunapoona mvua nyingi au tunapoona maji ambayo hatujui yalikotokea.
Kwa majina matatu naitwa Lukumbwe Beliaeli Ndosi, ni mheshimiwa diwani wa kata ya Malula ambayo imekubikwa na mafuriko makubwa kwa siku ya leo. Leo siku ya tarehe 25 muda wa asubuhi nilipata message kutoka kwa mtendaji wa kata yangu na kunipa taarifa kwamba kuna mafuriko ambayo yamechukua gari lililokuwa na wananchi watano. Lakini nilifanya juhudi za kufika. Nilipofika nilikuta uongozi wa wilaya kwa ujumla upo na uokoaji unaendelea. Wito wangu ni kwamba ni waase wananchi wa Malula wanapokuwa naona maji mafuriko waepukike kuvuka, kwa sababu maji hayana urafiki na binadamu. Pili, wajue kwamba nyakati hizi ni nyakati za msimu wa mvua, kwa hiyo hata wanafunzi wenyewe wanapokuwa wanaenda shuleni asubuhi wawe karibu nao, wakiona mvua imekuwa kubwa, hata ikiwezekana basi wanafunzi wazuiwe kupitia wanaopitia sehemu za makorongo yanayotiririsha maji kwa wingi.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia bima ya Papu kununua bima kwa urahisi na uharaka.
Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.